Leo tuingie tuogelee upande wa taekwondo bila wasiwasi. Jana shirikisho la taekwondo hapa Kenya lilifanya kikao katika makao makuu ya kamati kuu ya Olimpiki nchini Kenya, NOC, kwa chini aliyekuwa mwanariadha mstaafu Paul Tergat. Wamefanya mikakati kabambe kuhakiki na kuhakikisha kwamba timu hii inakwenda katika mashindano Olimpiki mwaka 2020 kule Tokyo, Japan. Nimepata nafasi ya kuzungumza hapa pasi na wasiwasi na viongozi wa shirikisho la taekwondo hapa Kenya. Angalau tuanze moja kwa moja, tuanze na wewe, tuambie jina lako, unaitwa nani na pale katika shirikisho unafanya mambo gani?
Mimi kwa jina naitwa Meja Suleiman Sumba. Mimi ndiye mwenyekiti wa shirikisho la Kenya Taekwondo Federation na vile vile pia mimi ni makamu wa rais wa World Taekwondo Federation Africa. Naam.
Kwa hiyo wewe ndo rais mwenyewe.
Mimi ndio rais.
Mungu ni mkuu.
Wakati
Haya basi tuambie pia wewe waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bob Musingo, First Vice Chairman ama Vice President, Kenya Taekwondo Federation. Mimi ndio nasimamia administration.
Karibu sana.
Asante.
Hey. Patie kocha wangu hapo.
Mimi naitwa George Wasonga. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha taekwondo na pia mimi ni kocha pia.
Coach mwenyewe.
Coach mwenyewe.
Sababu mimi nimekuzoea leo ukiwa coach wangu.
Umezoea nikiwa hapa na naja na sare za mazoezi. Hii leo nimesema nije kama waziri.
Sasa kabla tuingie tuogelee ndani masuala ya taekwondo, wafanye fanya mawili matatu. Kocha wangu leo una sare, utatoa maagizo, utafanyaje?
Nitatoa maagizo tu. Lakini hapa nina captain ama nahodha shupavu kabisa, yeye ataendelea huyu mwanadada huyu. Lakini ningependa kuambia watu wasio na wasiwasi. Mumewe, the future husband, asio na wasiwasi. Ni huyu mwanadada na nidhamu ya hali ya juu na ataleta nidhamu katika familia.
Kweli.
Maana taekwondo ni hali ya maisha na inatupa nidhamu ya hali ya juu na kutupatia pia kuwa na kitu tunaita strong character. Sisi hakuna kitu hatuwezi fanya. Tushazoea. We overcome problems.
Iko vizuri.
Aya.
Basi wafanye fanya mawili matatu alafu tupige mahojiano, au sio?
Sawa.
Go one. Go. 360, go, go, go. Kick. Kick. Change. Go, go, go. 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 5, 1, 2, 1, 2, 3, go. Go. Speed kick, go. Go, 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 go. Go. Change. Go, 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 one. Go. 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 3, go. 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 Go, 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 go. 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 360, go, go, go. Go. 360. Spin. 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 Good job. Chariot. Everybody chariot.
Labda pia watuonyeshe
Watuonyesheje?
Defense kidogo.
Kule kujilinda sasa.
Sasa mtaani. Onyesha ambao umetuonyesha sasa hivi ni ya mashindano. Lakini sasa kule mtaani kuna vile
mtu akija vibaya apewe yake.
Lazima ujikinge. Lakini sisi hatuchokozi. Ni kujikinga.
Haya.
Lazima wajue kujikinga. Wajua maisha ya sasa sana sana wanadada wana shida nyingi.
kweli
Nafikiri umeona katika televisheni, katika vyombo vya habari kwamba msichana amepotea, mtoto msichana amepotea, lakini mwishowe wanapokuja kupatikana wanapatikana katika hali washauawa wale.
Sasa hii itamfanya mtoto msichana aweze kujua jinsi ya kujikinga na jinsi ya kuepuka ile hatari. Naam.
Nataka tuingie moja kwa moja, tuanze na wewe rais wangu. Shirikisho likoje? Maanake kumekuwa na mizozo kadhaa hapa na pale, kuna malumbano. Kwa sasa hali ikoje?
Shirikisho kwa sasa liko sawa kabisa. Ndio maana yake uliona jana kwa kauli moja tulishikana na tukaweza kuweka hiyo program ya Olympic preparation. Kwa sasa shirikisho ni moja. Mimi na mwenzangu hapa Bobby Musingo, yeye alikuwa kwa shirikisho lingine, mimi kwa lingine, lakini kwa kauli moja tukasema kwa sababu wa mchezo tunataka uendelee mbele hawa, tukashikana na gurudumu tunalisukuma pamoja, na tumepanga mikakati ya kuanzia sasa mpaka wakati tutaingia katika uwanja wa Tokyo, Japan.
kwa faida ya hawa Kwa hiyo mlipiga handshake?
Tulipiga handshake bwana.
Mungu ni mkuu. Hasa pale katika kikao mlifanya jana katika makao makuu ya Olimpiki hapa Kenya NOC, mikakati ya kwenda Olimpiki ikoje?
Mikakati ya kwenda Olympic ni lazima watu waanze kufanya mipango mapema. Na kwenda Olimpiki ni lazima muwe na jinsi ya kuweza kuwakagua wale wachezaji. Kuwakagua wachezaji ni katika training na katika championships. Tuna championship ambazo tumeziweka za international championship ambao hawa wataenda kuparticipate. Tunaanza na Rwanda mwezi ujao, kuna ile junior team yetu ya under 17 itakuwa Rwanda kuchuana kwa michezo ya ANOCA Zone 5. Tutakuwa na World Championship ambayo tutaenda mwezi wa 5, ambao ni mataifa yote inakutana, na hawa wana Kenya watakuwa pale. Watakuwa Manchester, UK. Tuko na michezo ya Paralympics, hawa ndugu zetu.
wale Walemavu.
Tuko na timu kama hizo, tunashirikiana na shirikisho la Paralympic. Hao pia tumewatengenezea jinsi wataenda katika michezo za, na hao tuna imani kuwa Kenya ni baadhi ya nchi ambazo zinatambua walemavu, na sisi kama shirikisho nafikiria ni baadhi ya mashirikisho ambayo yanatambua watu wa ulemavu, na hapa tutapata watu ambao wengi wataqualify. Tuko na All African Games. African Games siku hizi inaitwa African Games. Pia itakuwa baadhi ya mahali pa kuangalia jinsi wachezaji wetu watafanya ama jinsi talanta itapatikana.
Kweli.
Tumeshirikana na Kenya Sports Academy. Tumeanzisha mikakati ya kuweza kutafuta talent kwa sababu kazi yao ni kutafuta talent. Na hivi karibuni mwezi wa 4 tutakuwa na seminar ya kufundisha coaches wetu Kenya yote ili tuwaachilie wale makocha waende mashinani kuweza kutafuta zile talanta ambazo zitatuongezea. Kwa hivyo tuna baadhi ya michuano za kitaifa na za kimataifa.
Na kimataifa.
Tuko tayari na tutashirikiana na nyanja zote za kiserikali, za kibinafsi, tuweze kushikana, tuweze kufikisha ili azimio letu kule tunataka sisi.
Asa nije kwako naibu rais, ikoje katika shughuli nzima kuhakikisha kwamba upande wa ule ulezi kule kulea vipaji katika umri mdogo, mchanganyiko upande wa wasichana na wavulana, mikakati ikoje?
Mikakati iko sawa kabisa. Manake tuko na Kenya Schools and Colleges Federation.
Kwa hiyo hadi mashule mnakwenda?
Yes, tuko na mashule wengi, university, primary, nursery, wote tunaanzia pale chini. Yeah, so kwa hivyo hizo talents zinaanzia pale chini zikija pole pole. Tuko na team, nafikiri unakumbuka alileta vijana wadogo. Sasa inaanzia hapo. Sasa kama ile ni klabu yake anawakuza.
No, microphone juu kidogo.
Pale ile ni klabu yake anawakuza pole pole. Lakini sasa kuna wale shuleni. Iko Kenya nzima, sio Nairobi pekee.
Mkwenda mashinani kote kabisa mmekata.
Kweli.
Tugusie swala zima la kuamua kuungana. Nini hasa kimesababisha huu muungano?
Wajua, kando na taekwondo tulikuwa marafiki hapo mbeleni. Sasa tulikosana kitaekwondo, lakini hatukosana kiurafiki.
Marafiki hawezi kosa kukaa pamoja kuzungumza.
Kweli.
Sasa ndio tulikaa chini tukaona wachezaji wanaumia. Mimi ni president pande huu, huyu ni president pande ule. Tukasema hatusaidii. Michezo za nje hatuendi. Hapa pia mara kuna competition, wengine wanakuja, hiyo ni ya Bob, group ya Bob, ile ni group ya Meja, hawaji. Sasa unakuta hata ukitaka kuchagua team ya Kenya hamtapata watu wote.
Mnashindana.
Tunashindana.
Huyu ana huyu ambaye ni bora, huyu ni bora, lakini sasa mpatani katika kupeleka timu moja.
Yes. Hatupatani kuchukua mtu timu moja. Ya, sasa tukaamua kukaa chini. Tukazungumza, hata tukukaa Nairobi. Tulitoka nje kabisa. Tukapeleka handshake kule, Faragani kule nje.
Mkapiga kikao faragani kidogo.
Sasa tukasikizana. Uzuri wafuasi wetu pia wakaunga mkono. Yes.
Mwenyekiti na rais wa kamati ya Olimpiki Kenya Paul Tergat aliwaambia nini hasa?
Alisema jana atalala unono.
Atapata usingizi.
Atapata usingizi ile hajawahi pata hapo mbeleni. Alifurahi sana kutuona sisi wawili tumesimama pamoja.
Kweli.
Yeah, alifurahi sana.
Mpe kocha wangu microphone. Kocha wangu, wajua ukipiga suti ya bei kiasi hiki na kuogopa kidogo.
Siogope chochote. Mwanangu, siogope.
Sasa mikakati ikoje huu mwaka?
Tuna mikakati maalum. Tunaandaa mikakati ya kuhakikisha kwamba Kenya itaorodheshwa katika kati ya tano bora.
Tano bora Afrika.
Afrika. Yes. Na tunazifanya kweli kweli, tunashirikiana na mashirika mengine na tunawatia hawa wachezaji motisha na tunawapatia a lot of encouragement na wao pia wanajibu. Unajua unapotuma ombi nao wanajibu, wanasema tuko tayari.
Kweli.
Kweli wako tayari. Na kwa mfano katika ANOCA tunafanya vizuri sana kule Rwanda. Na Kenya kwa sasa katika Sub-Sahara Africa upande wa walemavu sisi ndio kuwika pale. Na tunatia bidii sana tuwike zaidi tuweze kupanda mpaka juu kule Warabuni kule juu kule North Africa pia tukawachape kule kule.
Kweli. Kwenyewe
Alafu sasa ikifika kwenda Tokyo 2020 tutakuwa na timu nzima ya wale ndugu zetu ambao wana ulemavu ambao watashiriki. Na pale pale naona kwamba tutapata medali zaidi. Na wakati huu wanariadha wawe chonjo, sababu taekwondo tuwaja tutawapatia upinzani mkali sana. Sababu wajua sisi taekwondo tutapeleka wanaume 8, wanadada 8.
16.
Timu mbili 16. Sasa pale kuna uwezekano wa kupata medali 10 na ngapi? 16.
Mungu ni mkuu.
Unanielewa? So pale tutawapatia upinzani mkali. Nao pia sasa wavute socks zao juu sasa.
Nataka ushikilie hapo tena, angalau wape maagizo mawili, angalau wafanye mambo yao kidogo, manake ndo ubora.
Haya. Haya, kwako captain. Tuendelee. Sina sisi tuna hata nini gender tunaangalia.
Iko vizuri.
Kiongozi ni mwanadada.
Hapo naona dada ndio nahodha. Wanaume wako chini yake.
Wako chini yake na wanatii.
Wacha ipigwe.
Haya.
Move. Move. 창홍, 차렷, 경례, 준비. Cardio. 창홍, 차렷, 경례. Line up everybody. 차렷, 경례, 준비. Half right inside. 준비. Punch, start with the left hand. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Double punch. Taiko. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Taiko. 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 Taiko.
Triple. 1, 2, 3, 4, 5.
Taekwondo. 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 Taekwondo.
Down block. 1,
Kocha wangu, nataka tuingie masuala ya ndani, tuchimbe ndani.
Naam.
Iweje wanatoa sauti?
Wajua katika kila physical activity, hata ukienda shambani kulima, tuseme unalima ama wakata mti, huwa kuna sauti kutoka ndani ya kila binadamu, yaani kama himizo fulani ya kufanya kwamba wewe uweze, mwili wako uweze kutoa nguvu ya kutosha. Wajua unapopiga jembe chini, usipokaza misuli ya mwili hutalima. Unanielewa? Hutalima. Unapokata mti kwa shoka, right? Itabidi utampata mtu akifanya kwa anapokata unasikia hata wewe mwenyewe ukiwa kule nyumbani
Hapo nimeamini.
Lazima utasikia. Hata wakati mna, kwa mfano tuseme kuna vita fulani mahali, utaona jamaa kisha unasikia hata kwa boxing, katika mashindano ya boxing, unaona yule jamaa akitupa ile jab, utasikia anafanya ile ni command mwili uweze kutoa nguvu.
kwamba Tushirikiane tuue.
Tushirikiane tufanye kazi. Kwa mfano akiweza kuja hapa kupiga mateke haya bila ya kucommand mwili igenerate nguvu, hakuna kitu anafanya, hata hawezi ua inzi.
nguvu, power, Mungu ni mkuu.
Naam.
Lakini lugha gani mnatumia? Make wasielewi.
Tunatumia Kikorea, lugha ya Kikorea, sababu mchezo wa taekwondo
Chimbuko lake ni pale Korea.
Ni Korea kule kusini.
Oh.
Na tuna aina mbili za taekwondo. Kuna taekwondo ITF ambayo imetokea kule North Korea na kuna taekwondo WT ambayo imetokea South Korea. Zote ni mbili pinzani. Style zao ni tofauti, mitindo ni tofauti. Na wale ITF pia wako Kenya kidogo kidogo. Lakini sasa ile ambayo iko very popular ni WTE tunafanya sasa. Na ndio iko kwenye Olimpiki.
Kweli.
Naam.
Hii ndio mnapeleka Olimpiki. Kauli yako.
Kiini cha mchezo wa taekwondo duniani kilianza na wakati wa vita vikuu kule Korea, na kilianza katika jeshi la Korea wakati wa Korea ikiwa Korea nchi moja. Kwa hivyo origin yake imetoka katika jeshi la Korea, alafu ikachukuliwa baadaye. Lakini jinsi unavyotuona hapa tulikuwa tumegawana kidogo. Wale pia wakati wa zile vurugu za Korean War kukatokea Korea Kaskazini na Korea Kusini.
Kweli.
So kila mtu akawa amechukua mwelekeo wake.
Kila mtu yani mpatani, ni kama Arsenal na Champions League wako hivi.
Lakini kwa sasa pia wale wanang'ang'ana kuona jinsi wataweza kukua pamoja, isipokuwa itikadi zao bado ni tofauti. Wale wa kaskazini ni wako na itikadi kali, wale wa kusini wamechukua mwelekeo wa Ulaya.
Nataka tugusie swala la kiudhamini. Mpatie ndugu yangu hapo mikrofoni. Kiudhamini mnafanyaje kwa kwamba kuna wadhamini wanakuja ndani sasa, mmeungana, kuna uwazi katika shirikisho, mnafanyaje?
Kwa sasa tujapata kampuni yoyote, lakini tuko na hizo mikakati. Wajua hakuna sponsors wanaweza kuja kama kuna virugu. Sasa saizi tumeanza kuzungumza nao.
Na wajua wakiona mna ushirikiano.
Yes.
Sasa ndo milango mshaifungua ile.
Sasa wameanza kutufungulia mlango. Tunaendelea vizuri. Tumeandika proposals kadhaa. Watakuja.
Vifaa mnafanyaje? Naona kuna mikanda, kuna uniformu.
Kwa vifaa, kwa mfano hawa wachezaji kuna vifaa ambavyo wananunua wenyewe, na kuna vile ambavyo sisi tunawapatia sisi. Na kuna vifaa vya aina nyingi, na kwa sasa tuna vyote. Na tunafanya mikakati ya kuleta vifaa vya kisasa.
Kweli.
Manake mtindo wa mchezo umebadilika dunia nzima, na hataki kubaki nyuma. Ukiona wale wa Ulaya wanavyofanya mazoezi ni tofauti kabisa na vile ambavyo sisi Tunataka kuwa na wakati.
Muendane na wakati.
Na katika njia hiyo tumeanzisha system zetu. Kwa mfano sasa tumefungua website nzuri sana ambayo itatuletea hela.
Yaani ndio kumekucha?
Kumekucha nakwambia. So itatuletea hela. Tunataka kuwasajili members, wanachama wengi zaidi.
Sasa ngoja, kuna swala moja uligusia hapo. Uliona ule mwanahabari wetu Glado amekuzungumzia, mtu akitaka kuja afanyeje?
Mtu akitaka kufanya mazoezi, vilabu ni vingi sana hapa Nairobi. Kwa mfano hapa hapa tulipo, ukienda pale GPO kuna klabu pale, kuna gym pale. Alafu tunajua kwamba ni vigumu kwa watoto kuweza kwenda kwenye gym.
Kweli.
Na pia hawana muda wakati wa wikendi kwenda kufanya michezo. Tumepeleka mchezo shuleni. Shule zao pale pale wapo, tuko pale, tunawapelekea pale pale.
Mahali wapo wiki nzima wako hapo.
Shule nyingi za Nairobi zinafanya taekwondo. Machakos wameshika kabisa sasa, wanafanya taekwondo. Kisumu. Sasa next stop ni Turkana.
Kwenyewe.
Na kwa sababu gani? Taekwondo inahitaji wachezaji warefu sasa. Mitindo imebadilika. Na ukitaka wachezaji warefu, nenda Turkana, nenda Pokot, nenda hapa Garissa, utawapata. Naturally. Yaani unapata mtu mchezaji ambaye atakuwa wa miaka 12, lakini urefu wake ni futi ngapi? 6.
Kweli.
Sasa yule akona, tunasema kimo chake ni sawa, anaweza fikia opponent virahisi. Lakini wale wafupi kidogo wakipata wale wachezaji warefu sana Hawafiki pale, akirusha yake anafika paka karibu, yule mwingine akirusha naye anamchapa chapa.
watapigwa haraka. Kweli.
Naam.
Nataka niseme na hao haraka haraka, maanake pia wakati unasonga ndio angalau mtoe kauli ya mwisho mwisho, wapige tuondoke.
Kidogo tu niongezee hapo kwa uniform.
Sawa.
Kuna mchezo kama African Games, serikali hutununulia uniform. Olympics, National Olympic Committee pia hutupatia uniform.
Wanagharamia.
Yes. Sasa unakuta kama kuna wengine walicheza hii wakati ule bado wanazo mpaka leo wanatumia.
Kweli. Mungu ni mkuu. Wacha niseme na wewe nahodha. Dada, tuambie jina lako, unaitwa nani na ilikuwaje ukaingia ingia hapa kwa huu taekwondo?
Kwa majina naitwa Mary Mureu. Taekwondo nilianza nikiwa na miaka 8. Babangu ni yeye aliweza kuniingiza hapo kwa sababu, kwa maana niliona sister, dadangu mdogo akifanya, nikaona labda mnaweza jaribu nione kama ni mzuri. Nikajaribu.
Ukachochewa?
Nikajaribu, nikacheza game moja nikapigwa KO. Kutoka hapo nikasema sitaichapwa tena. Nikaendelea na mazoezi.
Na hujapigwa tena?
Sijapigwa tena. Nimepigwa lakini si venye nilipigwa KO. Sikupigwa KO lakini kutoka hapo nilijua, niliamua kufanya zoezi zaidi. Ndio.
Kuwa nahodha wanaume unahisi vipi?
Siwezi sema nahisi okay, najisikia kwa sababu, kwa maana kuna wasichana wengi huko nje wanachukuliwa ni kama hawawezi kitu.
Hivi hivi tu.
Ni hivi hivi tu. Ukionekana kwa barabara huwezi kitu, unachokozwa tu. Lakini ukiwa hapa wanakurespect, wanakupa hiyo heshima, unajua ni kweli.
Mungu ni mkuu. Mpe ndugu yako.
Asante. Kwa majina naitwa Vincent Dok. Mchezo wa taekwondo nilianza mwaka 15 years ago. Na ni mchezo bado naendelea mpaka saizi. Imenisaidia kwa maisha yangu. Yes. Natoka Kisumu County.
Kutoka Kisumu County.
Yes sir.
Mungu ni mkuu.
Kwa majina naitwa Sheikh Balala. Taekwondo nilianza nikiwa na miaka 7.
Wow.
Na nashukuru kwa hapa na kwa team pia.
Na umesaidika.
Na nimesaidika pakubwa. Nimetoka Kisumu County pia.
Kisumu. Iko vizuri. Hapa naona kocha wangu Kisumu umeweka mizizi.
Kwa majina naitwa Steven Odhiambo. Nilianza taekwondo the year 2012. Ni my uncle aliniintroduce kwa taekwondo. But taekwondo imenisaidia saizi. Saizi niko university kwa sababu ya taekwondo. That is Kibabii University.
Taekwondo ni kuu.
Kwa majina naitwa Michael Sean. Nilianza taekwondo nikiwa miaka 6. Nami natoka Kisumu County.
Timu nzima hii ya Kisumu. Karibuni sana, najihisi nyumbani.
Naam. Nami nilianzishwa taekwondo na babangu nikiwa miaka 6.
Yaani tayari babako kocha wako.
Naam. Wa kwanza. Na bado ni kocha.
Nataka tutoe kauli ya mwisho mwisho haraka haraka sekunde kadhaa, alafu hao wapige yao ndo ni waruhusu muondoke, au sio?
Kauli yangu ya mwisho ni kuhakikishia wananchi wa Kenya kuwa sisi kama tawi la taekwondo Tumeweka mikakati ambayo itatusaidia mambo ya transparency, integrity, fairness, competitiveness, cost effectiveness na accountability. Hiyo system ambayo umesikia mwenzangu akiongelea, tutaenda kuilaunch na pale wananchi wataweza kuwa na uwezo wa kuangalia ni nini inaendelea katika taekwondo.
Kweli.
Wachezaji wote historia yao itakuwa pale na hata kama wewe unataka kuhakikisha kuwa ni nani wa taekwondo, utaenda katika ile system na utaona. Hii tutapunguza hawa walaghai ambao wanajiita makocha na wanaendelea kuwafundisha watu ambazo sivyo, na hao tunawatahadhari kuwa siku zao zimefika. Wewe kama unafundisha taekwondo ambao hujafundishwa, unafundisha vitu zako, basi sisi tutakuchukulia hatua na wewe tutakuweka korokoroni.
Kabisa. Kauli yako?
Mimi la mwisho naweza sema hiyo handshake ilikuwa ya kweli, na hivi sasa gari limeondoka. Mtu asiwachwe nyuma kama kweli.
Meli imeshaondoka bandarini, inaenda Tokyo, Japan.
Imeondoka Tayari. Wasiwachwe nyuma, wakuje tuende pamoja.
Kabisa. Kocha wangu, kauli yako ya mwisho?
Na langu ni kwamba ningependa kuzungumzia wale walimu wakuu na madirectors wa shule. Tafadhali ukitaka mwalimu wasiliana nasi, tukupe mwalimu ambaye aliyehitimu, ambaye ana kibali. Maana kuna mtindo fulani kwamba sababu shule inataka wafanye taekwondo, wanachukua mtu yeyote. Wajua kwamba taekwondo tunasema ni full contact sport, na hata yale mateke tunayarusha hapa ambayo yanaweza kuonekana kama ni hafifu, bado yanaweza kuumiza.
Kweli.
Na mtoto kama akiletwa kwenye taekwondo na hajafundishwa nidhamu, basi ataitumia taekwondo yake vibaya.
Kweli.
So tunawatia katika tahadhari tena wa shule zote nchi Kenya mzima. Wakitaka mwalimu wasiliane nasi, lenyewe.
shirikisho lenyewe, Kochi mwenyewe.
Na Kuanzia wiki ijayo tunaanza na Machakos. Kuna shule ambazo tutakwenda pale tukipata kwamba wana makocha ambao hawajahitimu, tuwachukulia hatua.
Kweli.
Naam.
Asante kocha wangu. Naomba mfanye ile sasa bonge ya kufunga. Piga kama kesho haipo.
Chang Hong.